Niwashukuru wanasimba kwa kazi yenu mnayoifanya. Mungu awabariki sana. Muendelee kuifanya hiyo kazi, msikomee hapa. Mungu awatetee, awape nguvu, awape, yani nashindwa hata kuongea jamani, nimejawa furaha. Wanasimba, Mungu awabariki sana.
Tumekuja hapa Moi kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kumtoa mmoja kati ya mashabiki wetu ambao walipata ajali. Kama tunakumbuka, wakati tunaelekea katika mchezo dhidi ya Al Ahly robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, mashabiki wetu kutoka wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya walipata ajali katika eneo la Chalinze, na hii leo ameruhusiwa rasmi. Kwa hiyo Simba Sports Club kwa maana ya management pamoja na bodi ya wakurugenzi tumefika hapa kwa ajili ya kukamilisha taratibu zote ili aweze kurejea nyumbani. Yapo makundi mengi ambayo yalikuwa yakiongozwa na mwanasimba kindakindaki Agi Simba ambaye alikuwa akichangisha fedha kwenye makundi yake ama kwenye makundi yao na kuzileta hapa kwa ajili ya kuwasaidia wanasimba wenzao. Lakini ni shukuru vile vile ama kundi la Simba HQ ambapo dakika za mwishoni hizi hasa kwenye matibabu ya mgonjwa Debora, wao wamechanga fedha na zimesaidia kulipia bili hapa pamoja na wasafiri kwa ajili ya kumsafirisha shabiki mwenzetu Debora arejee nyumbani Mbeya kuendelea na maisha mengine. Tunaishi katika dhana ya nguvu moja, hivyo tunapaswa kushikamana, tunapaswa kusaidiana na tunapaswa kweli kweli kuienzi dhana nzima ya nguvu moja. Leo Debora anaondoka hapa anakwenda nyumbani, lakini tunaamini kwamba hatosahau mema ambayo ametendewa na wanasimba wenzie.